Ni katika kijiji cha Bangale ambapo nakutana na familia ya mzee Abdi Hassan. Abdi na mkewe Amina Guyo Galole wamejaliwa kupata watoto wawili wa kiume. Ayub Abdi Hassan ambaye ni mtoto wa kwanza kwa hivi sasa amepatwa na janga la ulemavu akiwa na umri wa miaka 7. Kulingana na taarifa kutoka kwa mamake mzazi Amina Guyo, mtoto Ayub alizaliwa akiwa mzima na baada ya kutimiza miaka 7 hapo ndipo alilemaa na kuacha wazazi njia panda wasijue chanzo cha ulemavu. Juhudi za wazazi wake na wanakijiji kujitolea kumpeleka hospitali kadha wa kadha hazikufua dafu hadi mwishowe kujipata katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Bidii ya matibabu ya mtoto Ayubu kutoka kwa wazazi wake iliambulia patupu baada ya mzee Abdi ambaye ni babake Ayub kulazimu kutumia rasilimali zake zote alizokuwa nazo na kubakia bila. Kwa sasa familia hii inaomba serikali ya kaunti ya Tana River ikiongozwa na His Excellency Meja mstaafu Dhadho Gaddae Godhana, naibu wake Mahadha Liloka, seneta mteule Danson Buya Mungatana, mwakilishi wa kina mama Amina Dika, mbunge wa Bura Yakub Adow, mbunge wa Galole Said Hiribae, mbunge wa Garsen Mheshimiwa Ali Wario Washaka, gavana wa zamani wa Tana River Hussein Dhadho, aliyekuwa mwakilishi wa kina mama Rehema Hassan, aliyekuwa mbunge wa Bura Ali Wario, Mheshimiwa Mohamed Dube, gavana wa kaunti ya Garissa His Excellency Nathif Jama, aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la 13 na pia ndiye mbunge mteule wa Garissa mjini Adan Bare Duale, wanabiashara na wengineo, mnaombwa kujiunga na familia hii katika mchango wa kumchangia mtoto Ayub. Kwa sasa wito umetolewa kwa anayehisi kuchangia familia hii, mchango unaendelea kwa nambari 0704671468 au 0723260093. Tarehe ya mchango kamili itakuwa tarehe 15 Oktoba mwaka 2022 katika kijiji cha Bangale. Kwa maelezo kamili wasiliana na familia kwa nambari 0704 0 0704671468 au 0723